Jina mimi naitwa Juma Bakari. Ninakuja hapa katika kofia moja nawakilisha Mvita Network, na pili mimi nilikuwa ni mvuvi wale chipukizi wa Kanji kule Changamwe, ambayo mpaka sasa ilienda yatengeza mabilioni na hatupati hata shilingi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwanza, mradi huu ambao tumkuja tumeelekezwa vizuri hapa, na natoa pongezi sana kwa yale ambayo tumeweza kuelezwa. Lakini tukiangalia ilikuwa kwa tuwavutiwa sana katika upande ule wa KPA na kupanua bandari. Huyu mvuvi hakuzungumziwa, ama mmemsikia akizungumziwa mvuvi? Hakuna mahali mvuvi anzungumziwa atafaidika hivi ama ataingia hasara hivi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nina mapendekezo, na katika mapendekezo yangu ningependa kwanza kuomba hawa wavuvi wakati kufanyiwa compensation wawe wataweza kupata mafunzo ya kutumia fedha ambazo watalipwa. Nikisema hivi ni kwa sababu katika public participation iliyopita kule Changamwe iliyofanywa Minazini, tuliweza kuuliza maswali, lakini katika wakuu mmoja katika serikali akaambia wale wazee wetu, nyinyi mkipewa pesa mwaoa mabibi wengi. Hiyo kwa hakika ilituuma na ilitutia uchungu, kwa sababu utampa mtu vipi mapeni alafu mwambie nenda ukamalize mwenyewe pesa zako, ambapo ni jukumu la KPA kabla ya kuwapatia pesa wawaite wana wavuvi wawafanyishe mafunzo ambayo itakuwa ni financial literacy, kila mtu ajue haki yake anapotumia zile pesa, ajua akipata zile pesa anajua atafanya biashara gani zimuendeleze kimaisha. Kitu cha pili ni kuhusu hawa wavuvi wetu. Leo hii watu watolewa kule, na twajua katika bandari zile ni mahali ambapo haijaanza leo bandari ama hizi bandari kutoka Old Town uzunguke kote katika pwani hii, bandari hazikuanza jana wala leo. Bandari hizi zilianza tangu Kenya haijakuwa Kenya, watu walikuwa kwa wavua, kweli ama uongo? Na wakati huo nafikiri kuna mzee wangu pale aliyezungumza wa kwanza ataweza kukubaliana na mimi kabisa, kama ilikuwa kuna fidia yatoka kwa jamii wale ambao katika maeneo yale. Mzee, kweli uongo? Na mzee mmoja alikuwa akichukua akipokea fidia, alikuwa ni Badi Lamba kutoka Old Town, na mwingine ilikuwa ni Hamisi ambaye alitoa uwanja wa Hamisi High School, na mwingine alikuwa ni ami yangu kule Bwana Ahmadi mzee, na mwingine ni Bwajuma, ni mzee Muhamadi wa Bwajuma. Walikuwako wakipokea fidia kwa ajili ya zile jamii zilizoko pale waweze kunufaika na ile bandari. Fidia ile ilikwenda wapi? Na ilikufa baada ya Kenya kupata uhuru. Nafikiri madam nataka unakili maneno haya tafadhali. Kitu kingine ningependa pia kuangazia kuhusu gharama. Kuna fair compensation tunataka ifanyike. Sio mimi nalipo 10,000, mwingine alipo 20,000, mwingine alipo 30,000. Tunataka kuwe na fair compensation kutokamana na haya malipo ambayo yatakuwako, kwa sababu wenye kuathirika ni watu wote jamani. Kuna mvuvi, kuna muuzaji samaki mchuzi, kuna mkarangaji na kuna mlaji wa samaki kule. Watu wote wale wameathirika na kukosa kuvuliwa, kukosa kuvua samaki. Kwa hivyo KPA, mi yangu yote haya naangazia kwa KPA, muweze kutafuta kitu ambayo itakuwa ni sustainable kwa hawa jamii, manake maisha yao yatakuwa yameisha, hawana tena mahali kwa kuingiza income. Hivi sasa watu waliokuwa kwa Kanji wote wengine walikufa, wazee akina wazee William, na wengine waliokuwa kwa Kitanganyu sasa hivi pia walichopata hawajui. Kuna watu waliokuwa Skembo pia sasa hali ya maisha yao magumu. Kwa hivyo twaomba ile compensation itakayofanywa iwe ni compensation. Wenzetu Lamu walipata pesa, Lamu watu walipata pesa, maanake tuko nao watu ambao walilipwa Lamu walipata fedha jamani, ambazo kidogo wali.
Chifu, ni public participation, tunaomba kidogo tupe maoni. Sawa. Sasa ngoja ngoja. Sijamaliza jamani, tafadhali. Sawa.
Naomba jamani, kwa heshima namregeshea, lakini nawaomba tena, narejelea mara ya pili kwa heshima, narejelea mara ya tatu kwa heshima, kwa sababu ya wakati. Nikiregesha baada ya huyu, tunaenda wanaume watatu, wanawake watatu, because tuko na kazi nyingine. Makosa mnaofanya ambao nyie wenyewe mko hapa, mtu badala ya kuja, mimi naitwa Mwinyi Abdulaziz, Chief Tononoka, nataka kujua malipo yatakuwa lini, wapi, period. Mtu waja hapa waja kuzungumza, hiyo ambao ni makosa mmefanya nyie wenyewe. Tayari wakubwa zangu wako na kazi, mimi niko na kazi, sio kuwa tuko hapa kushinda the whole day. Tutachukua maoni matatu ya wanawake, matatu ya wanaume, na wale ambao watajiona ana jambo bado ni zito kwenye roho yake, atapaa karatasi na watu wa KPA, aandike jina, namba ya simu, atasubmit maoni yake pale. Nakubali, nadhani tukubaliana hapo. Mzee wangu, dakika moja.
Okay. Sawa bwana chifu, asante sana. Na kwa kuwa mvaa kirauni sitaweza mimi kukiuka yale unayozungumza, lakini ningeomba tu kwa sababu public participation walikuja hapa kwa nijitolea kuja kwa public participation. Kitu kingine ningependa kusema tu, mambo ya mavuvi ama uvuvi ni kwetu sisi ni culture. Manake ni culture zetu ambazo tulikuwa nazo na mpaka sasa. Na hata katika ulimwengu mzima ukienda mahali ukiharibu culture ya watu, basi wale watu washawamaliza kiuchumi na mambo mengine. Kwa hivyo culture yetu ya mavuvi imemalizwa, tumemalizwa kiuchumi na kila kitu jamani, asanteni sana.